For coming here. You're looking amazing. Yes. How are you, sir? Thank you so much for being here, by the way. I appreciate you. She's your lady, your business partner. Hata baba yangu na mama yangu walianza hivyo. The one behind, niaje my guy. How are you doing? Unasikia Kiswahili? Uko sawa? You know, you can tell mwalalo wa Eastleigh na wa South B. Very easy to tell. Wa South B anakuanga amepiga luku, unacheki kama kimeoga tu, alafu kimeoga tu randomly, ni kisafi tu, kimeamuka tu. South B ni wasafi tu. Kia Eastleigh utamjua Air Force na jezi lazima. Air Force na jezi. Wa Eastleigh we know you. Alafu wa South B ni wajanja, wamejua, wana vibing na mademu wa kawaida nini. Wa Eastleigh anatembeaga na kina Alima wote wamepiga ile Chinese. Na wanakuanga wabaya, ukimwambia ukademu hey baby girl, unawapata kaa 5 6, unawashoni aje? Can I take a selfie with you? Moha anakuambia ni aje, si uchukue na mmoja watumie wote, kwani si wanafanana? Si wanafanana? Si wanafanana? You know. Nice to see you, sir. Welcome, thank you so much for being here. Chunga nyuma yako, simu inaweza enda. Yaani kuna jamaa tu ukiona story yake ukimuuliza lazima aseme niliwahi shikwa. Jamaa anakaa tu jela. Ako na sky ya pingu, ukimuuliza nini, ni birthmark, ni birthmark. Ni birthmark walai. Ah, ni birthmark, I say, I swear, ni birthmark, haki. Haki ni birthmark walai. Walai. Mbwegze mbwegze. Wagwan. Wela wela. By the way, ladies, desist from kudate watu waona jina. Kama bro, what's your name? Niambie tu jina yako, wanakujua nao mtaani ni gani? Nani anakaa jela? Mbona mnajishuku? You know, you're looking great. Karibu sana. Thank you so much for being here. Nice one. Nice to see you. The guy behind you, umeingia sai. How are you, mami? Sasa. Yeah, the one smiling mambo. Hey, ni wewe mwenye unaangalia nyuma. Hako na poster ya chama, treasurer. Wanawekanga rules za chama necessary. Monday tunavaa kitenge za blue. Mpaka unashangaa kwa chama, kwani kitenge ndio inarokota pesa. You know, nice to see you. Naona umekuja na your guy there. Ehe, karibu sana mzee, mzee. Thank you so much for being here. Is your first time being on Churchill Show? It's not your first time. We appreciate you. Asante sana. Great. Ehe, watu wangu, nani yule? Who have I not said hi to? Hi mama, mambo. You looking beautiful. Yaani wewe wamekutoa kwa kwaya direct wakakuleta kwa. Amunge ngoja hata mama akae dakika 2. Ehe, ona tu. Yaye. Na amekuja na mzee. Mzee, thank you so much for being here. We appreciate you. Walikupiga haircut wakakupaka dye yote. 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 Mtu kwa mbali akikuona anadhani umevaa helmet. Yaye. Hello. Are you ready for the show?
Hey, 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 hey. Tony. What? Where DJ, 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 where DJ? Thank you so much, DJ. What's up, ladies and gentlemen? What's up, ladies and gentlemen? Mko poa? Mko poa? Najua mmezoea za Diamond manzi. Imebidi tuende Nigeria kidogo. Unajua sipendi vile Diamond hujichocha pia. Diamond huimba nini? Twamkolea, aporokoto, tingali tingali, msokoto, mie baby kwenye msongoto, sitangi ngingi yani nganganga. Hadi hapo umeelewa nini?
By the way, let's appreciate Churchill. Ni birthday ya Churchill. Let's appreciate Churchill tafadhali. You know, Churchill, every time he comes, the first thing he says, you must have been a beautiful baby. But yeah, the online couple, tafadhali, when you're naming your kids, please do some justice. I know we have all couples online. Just naming kids for the sake of views and likes. Bahati ako na mtoto anaitwa Heaven. Guys, do you know what that means? But he has to do everything he can for this kid to get to heaven. You can imagine mtoi wa Bahati anaitwa Heaven akose kwenda heaven. How do we say we have heaven in hell? Huyu ni dem, unajua ni dem by the way, Heaven Bahati ni dem. We imagine wewe nchali umkatie. Alafu akukatae. Unaambiaje maboys wako? Eh, manze manze, heaven imenikataa. Huyu ni dem, yani hata akikutumia pake, akikutumia do, you can imagine the message. Ting ting. You have received 10,000 from heaven. Like heaven an option. She has to be bright in school. Kiangalia pale top, Heaven Bahati. E. Thanks so much, ladies and gentlemen. My name is Tumbili.
Show some love for Tumbili, ladies and gentlemen.
So you guys saw we changed our medical system from NHIF to SHA. No, it's SHA made one of those things. You guys have been complaining a lot. Me, I think it's an upgrade. Our hospitals don't have medication anyway. So you know now your doctor will be telling you, you go back home. Where ushapona? Have you ever watched a movie, then you see someone is having a stroke, then people are asking, does anyone have his medication? In Kenya, if you get a stroke, you'll hear people saying, huyo achana, huyo anakuanga hivyo. Just give him 1 minute, kidogo tu atarudi sawa. Adam has only one wife in the Bible. Her name is Eve. But in the Kiswahili Bible, Adam had so many wives. It is written Adamu na Hawa. Hawa wote, Hawa. Anyway, that's been my time. Max Payne, thank you guys.
Kishash kishash kwa bash kishash.
DJ, DJ. So now I started going to church. Wapi makofi ya kuokoka tafadhali? And my pastor has introduced me to a concept called manifesting. And I've come to realize that manifesting works in weird ways. Do you guys ever manifest? Like last month, my pastor manifested something very beautiful for me. He said, Jack, next month you are going to touch all your dream cars. Can I hear an amen? Jack, next month you are going to touch all your dream cars. Can I hear an amen? This month I got a job at a car wash and I've been touching my dream cars. Can I hear an amen? I've been watching a lot of YouTube videos, especially those videos from Indians. Have you noticed that Indians have a video on everything? How to buy a car, how to sell a car, how to cook. But there's one specific video that I came through that really interested me. It said, how to survive a gunshot wound. So ladies and gentlemen, let's assume you've been shot, right? You expect the video to be 1 minute 30 seconds long, explaining to you, do this, do that, get healed, right? Not this particular guy. This guy went like, hello and welcome to my YouTube channel. If you are watching this video, you've probably been shot and are trying to survive a gunshot wound.
Let us take the first 30 seconds to subscribe to my YouTube channel. Bro, I'm dying and you want me to subscribe to your YouTube channel. Then this guy said like, now that you have subscribed to my YouTube channel, I'm going to show you how to survive a gunshot wound. But first of all, what is a gun? Bro, Kwani, what do you think shot me, to be honest? You know? Then this guy went like, now that you know what a gun is, watch part 2 of the video to learn how to survive a gunshot wound. Indians. Ladies and gentlemen, that has been my time. Show some love for Mitch.
Make some noise for the surprise music artist, ladies and gentlemen, DJ Shay T.
Daddy finger, daddy finger, where are you? Nasema daddy finger, daddy finger. Mambo vipi? Mambo vipi? Na pia ndani ya nyumba tuko na ndugu mmoja anasumbuaga watu sana pale mjini. Anajulikana kama Samaki Mkuu. Wapi kelele ya Nicky Big Fish?
Yeah. How are you? Mambo vipi? DJ Shiti, kuna kitu nimeona kwa habari.
Yo.
Unajua watu hapa wamekaa hapa wajaona news.
Watu wamekaa hapa na wajaona news.
Kuna news imetoka, a UN report inasema ya kwamba that ladies are smarter than men. Is that true? Is that true? Wanaume mnaunga mkono? Hiyo kitu imenikula sana kichwa, Shiti.
Hiyo kitu imekutafuna sana kichwa ndugu yangu.
Nikasema lazima nikuje hapa nijaribu nifanye hata kama nikahesabu kidogo, nijue kama ni ukweli ama ni ongo.
Yeah. Hesabu ya Sam K.
All the ladies in the house say oh. Wanaume ndani ya nyumba sema ahu. Haikuwa ni watatu. Wanaume sema ahu. Aya. Wanaume peke yao tufanye hesabu. 2 times 2, 4 times 2, 8 times 2, 16 times 2, 32 times 2, 64 times 2, 128 times 2. Ah, wapigieni makofi jamani. Awesome, awesome. All the ladies, are you ready? Okay, ladies peke yao. 3 times 3, 9 plus 1, 10 times 2, 20 plus 5, 25 divided by 1 million is the square root of 56. Find the value of x. Answer ni rahisi sana. Answer ni gani?
P2.
Hey, DJ Shiti.
Nicky Big Fish.
Mimi na Shiti tumesema tukuje tupatiane pesa ngapi?
Tumesema kuja tupatiane 20,000 Kenyan shillings. Kata
20,000 Kenyan shillings. Lakini sasa tapatia nani? Kuna mafans wa Liverpool ndani ya nyumba. Wapi nduru ya Arsenali? Timu kubwa hiyo.
yule ako na jezi.
Yuko na jezi. Kuja, kuja, kuja. Kuja, kuja. Maswali tatu
Maswali tatu bora na takuwa na walk away na 20,000 Kenyan shillings.
na 20,000 Kenyan shillings. I think nimesema timu zote.
Yeah.
Timu zimeisha.
Na
Timu bado gani? Bado gani? Wapi nduru ya watu wa Gor Mahia? Zimeisha.
timu zimeisha.
Zimeisha. Wapi nduru ya watu wa Manchester United? Haya, mtu mmoja wa Manchester akuja hapa mbio mbio.
Nicky Big Fish.
Ndio.
Sam K ananiambia kitu hapa.
Sam K anasema vipi?
Sam K anasema kwa hiyo 20,000 Kenyan shillings ameongeza 20 ingine juu.
Yes. 20,000.
Na itakuwa inakuja ngapi?
40,000 Kenyan shillings.
Jamani, itakuwa inakuja ngapi?
40,000.
Itakuwa inakuja 40,000.
Haya, nipatiwe mfano wa Manchester kuja hapa tumalize mbio mbio. Ah, amefika. Haya, haya, haya. So swali ni ngapi?
Swali zitakuwa ni tatu mboga.
Swali ni tatu. Mboga zaidi. Unaitwa nani?
Tony.
Tony. Hii pesa ukipatiwa 60,000 utafanya nayo nini? Anasema atanunua mattress kwanza. Surely. Watu wa Arsenali. Haya, sawa. Tuanze na question number 1.
Before Arsene Wenger, who was the manager of Arsenal? Aya, mpigeni makofi akienda kukaa. Pigeni makofi akienda kukaa. Pesa ni ngapi, DJ Shiti?
Pesa ni 60,000 Kenyan shillings ambayo atakuwa na walk away nayo kwa kujibu maswali tatu.
Maswali tatu.
Sijaona bahati kama hii kwa maisha yangu.
Question number 1. Who is the first choice goalkeeper of Manchester United?
Andre Onana.
Andre Onana. Amepata hajapata? Question number 2. Who is the current captain of Manchester United?
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes. Amepata hajapata? Swali ya mwisho apate pesa ngapi? Bado swali ngapi?
Bado swali moja.
Ningependa kama kuna security aweze kupatiwa security, kama kuna bouncer aweze kukuja kwa sababu hiyo pesa.
Chipukizi, njoo na hiyo hela hapa.
Wacha nichukue.
Chukua hiyo hela ukuje nayo
Kuja na hiyo pesa.
Wacha nichukue hiyo pesa.
hapa.
Wacha nichukue pesa.
Very good. Kama kuna security pia aweze kupewa security kwa sababu watakuwa wanapatiwa hiyo pesa.
Hiyo pesa iko wapi? Hiyo pesa iko wapi?
Kuna watu walizaliwa na bahati ndugu yangu.
Songea hapa, songea hapa.
Songea hapa.
Yes. Kuna watu wamezaliwa na bahati.
Kuna watu wamezaliwa na bahati.
Yes. Aweze kushikilia basi. Wakati ambapo watakuwa na jibu hiyo swali, hiyo pesa itakuwa inatoka. Confirm. Iko sawa?
Iko sawa.
Iko sawa.
Chipukizi ananiambia kitu kwa masikio, sijui kama ni ukweli.
Yes.
Kabisa.
Chipukizi anasema pale nyuma mdosi naye ameongeza 20.
Yes. Birthday boy mwenyewe.
Birthday boy pia ameongeza 20.
Imefika ngapi?
Ina hebu 60 plus 60 plus 20
80.
In fact,
atakuwa na walk.
Yes.
mimi natolea Chipukizi 10,000.
Hey, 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 hey.
Ama tufikishe 100.
Ifike isifike?
Fikishe 100 mara moja.
Tufikishe 100.
Jaza, jaza mara moja.
Sam, ifike isifike?
Haya, nitapeana hata hiyo ifike 100.
Ifike isifike?
Tusimamie hapo 100.
Tuko
Ifike.
Tusimamie hapo.
90, 90.
Aya, Sam anauliza swali.
To round off ikuwe 200.
Hey, hey, hey.
Sawa.
We.
Sijaona bahati tangu nizaliwe, sijaona.
Boss, ulijua siku ya leo itafika siku kama hii, ulikuwa unajua itafika kweli?
Sijaona.
Ah, sikuwa najua.
Amesema ni shabiki wa timu gani?
Wa Manchester United. Swali ya kwanza alisema Andre Onana akapata. Swali ya pili akasema Bruno Fernandes akapata. Bado swali ya tatu.
Na swali ya tatu, swali mboga kabisa ambayo namuuliza kijana ile walk away na 200,000 Kenyan shillings ni kwamba in 1966 Manchester was playing Chelsea. Who was the assistant referee?
Ah ah. Ah ah. Ah ah. Ah ah. Ah ah.
Swali mboga kabisa.
Ah ah. Musi.
Who was the assistant referee? DJ Shiti.
Yo.
200,000 Kenyan shillings, my brother.
Yes.
Sikuwa nimezaliwa.
Na ni swali rahisi.
200,000 Kenya shillings.
Kenyan.
Ameshindwa kabisa.
Ameshindwa. Na ni swali rahisi zaidi. The answer is,
In 1966 was the first female referee, alikuwa anaitwa Madam Helena Ocean.
and in 1845 alikuwa anaitwa Robert Green.
In 1921 ilikuwa the first youngest referee below the age of 20, alikuwa anaitwa Joram Skim.
And in 1877 was Sir Smith Rowe.
In 1900 the first game was played in Brazil, was the first referee, alikuwa
Ah ah.
And in
anaitwa Madam Luis
We,
1521,
Ano.
kawe. Watu si wajinga bwana. Watu si wajinga bwana.
DJ Shiti, tusimwache hivyo.
Yo, kwa sababu kila mtu ni mshindi.
Kila mtu ni mshindi, courtesy of birthday boy.
Kila mtu ni mshindi.
Tusimwache hivyo. Tumwache hivyo ama tusimwache hivyo? At least apate kitu. Asiwachwe hivyo. Courtesy of birthday ya Churchill, hatutamwacha hivyo. Amekuwa mshindi wa
Atakuwa na walk away na shoelace za Churchill Show na nail cutter.
na nail cutter. Wapi makofi kwake?
Aya, asante kaka, hujapata, asante.
Kuja hapa.
Tupigie makofi.
Pole master.
Upatiwe, ingia hapo utapatiwa nail cutter.
Ingia huko nyuma.
Lakini jezi nyinyi si watu wazuri. Huyu jamaa unajua amepiga mpaka hesabu ya shopping. Sijui ako na mjengo ushago.
Lakini Chipukizi pia niwaulize, watu wanaamka 30 days kufanyia 10K, wewe upate tu 200 juu ya swali tatu.
Ladies and gentlemen, put your hands together For the finest MC we have in Kenya right now. Wapi nduru shangwe za MC Jessy? Let's go.
Chie. Alafu, hey, hey. Chipukizi. Kuja nikufunze. Saseni, mko aje? Kuja nikufunze sari sari. Wewe, ni nini? Ngoja. Hold on DJ, wewe. Mko aje? Patia mwenzako ka high five, mwambie good to see you. Na kama kupatika high five hajanyoa nini? Makwapa. Good to see all of you. Na kama umekaa karibu na kademu kasupu, kademu kasumptuous, kademu umekuwa ukitamani ukaongelesha the whole night lakini hujaongea. Okay, this is your time, this is your chance. Look at her, kaambia unakaa poa. Alafu ukiweza unaweza kapiga kamunju kale ka chini ya maji. Mwah. Wewe Gabu, haikuwa serious, ni joke. Ati, Gabu ako na kamwanya hapa, hata hawezi fanya hivi. Hawezi, anarushia msichana hapa midomo. Na kaulimi katikati yako kamwanya. My friend, okoka. Hey, wonderful. Hey, good to see all of you guys. Where is Churchill, by the way? Bro, you're getting old. I haven't seen you today. Tumekuwa nawe hapa nyuma, lakini I didn't know whether it was you. How does it feel to be 47? You know, Churchill, you're very funny. Nisome, nitoboe, nisitoboe. Imagine today we are celebrating 47 years of Churchill. And I know all of you came the other day akifanya Churchill at 40. That was in 2011. 2011 ndio ulifanya 40. 2024 inakuwa aje 47? Ama hiyo ni miaka ya online. Lakini usijali, kwa siasa you are a toddler. Sio ni kijana mdogo jameni? Ama namna gani my friend? Sasa huyu jameni, tukisema akuwe governor na kijana mdogo miaka 47 jameni, kidogo itaharibika jameni. Si Kindiki tumeweka yeye hapa na si ni kijana mdogo, si yako na 54. Na pande hii nikatafuta kijana mwingine anaitwa Oparanya, ako 69. Nikaangalia pande hii nikaambia huyu ndugu yangu Raila, bwana, hata wewe si mzee, uko na 84 peke yake, enda AU. Sisi ndio namba 2. Ni nini? Sasa hata jokes nitaanza kufanya na soprano. Ama kuna shida? Kwani kuna shida yoyote? Sisi si ndio deputy president? Catherine Kindiki, I mean Kithure Kindiki. Nani ataniuliza mimi? Kwanza sisi wa Meru saa hii, wacha vile Ngonyi Thuita amewaambia hapa, hii ni ya ukweli, vile tunasikia huko. Tumekasirika sana. Tumepewa draft president, sasa saa hii hakuna kitu mtatufanya. Na hata mkitushika tunaambia Kindiki. Na hata mkitushika zaidi muamue tuende kotini. Si tutapigia anti Martha Koome? Ala. Muliona wakipigwa picha hapo KICC. Wamesimama, Ruto amesmile kama kawaida. Kindiki na yeye hapa pia alikuwa amefurahi hivi. Mpaka Ruto akamwambia si ucheke kidogo. But I'm laughing. Nikajua guy Umeru imeanza. Guy! But I'm here because I wanted to tell Churchill happy birthday also. We've grown with this guy miaka kadhaa now, miaka mingi sana mpaka I don't know. I don't even know where to start. We've done comedy for so long with this brother of mine.
Ako wapi nimwambie akae hapo asikuje on stage asiniambukize uzee. Maana hapa nimeng'ang'ana nisizeeke sana na yeye anazeeka tu anang'ang'ana, eh? Are you guys enjoying the show? No, I can't hear you. Are you enjoying the show? Ladies and gentlemen, I now want to invite my brother, the CEO of SPM Bars, and I know you absolutely love this guy. Please show your love for the amazing guy, Butita.
Che, che, che. Ah. Unajua eri ninge dance.
Ati?
Eri ninge dance.
Nasi you dance?
Wa, DJ, DJ. Ngoja gani rahisi?
Eh?
Anguka nayo ndio rahisi, weka hiyo. Hiyo kila mtu anaweza. Unajua siku hizi kila siku kuna challenge.
Eh. Eh.
Sijui kuna aniwekee set it. Hiyo najua. Set it.
Seti, Yeshua.
Hiyo ni ya Gen Z. Gen Z, wewe ni millennial. Nyinyi wa
Nani mzee? Nani mzee? Point at a mzee right now. Weka anguka nayo baba.
Jesse.
Weka anguka nayo.
Wewe uambie watoi wako na job gani?
Wewe ni mzee.
Weka anguka nayo.
Wewe twende hapa. Ati master dancer wa SPM ati ako na Gen Z. Cha tuone.
Haya.
Najoshaskia
Hiyo ndio ipata.
Najoshaskia tukiingia ni kublast huko ngabado nachukua madam, so anguka nao itabaki meflow na vibe. Anguka nao koko single for now, mdagi mdagi mteja patikani hadi late.
Nani mzee? Nani mzee? Weka hiyo ya Kikuyu.
Gani hiyo? Ah, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja, anza, anza, anza. Ngoja. Haya, ndio, ndio. Twende, twende.
Ĩka ũrĩa wĩkaga rĩrĩa warakara, ũhiki waku ũrĩa ũndigĩire nĩtwendanire.
Ngoja, ngoja.
Hajafika.
Nani mzee?
Haiko sawa.
Butita.
Iko sawa.
Eh?
But unakaa msee wa rumba. Wewe uko na miaka ngapi?
Me, I'm young.
Azin ngapi?
I'm young at heart.
Usikue kama demu. Mademu wasemangi miaka yao. In fact, ukitaka kujua mwaka ya demu, unaanzaga tu randomly kutusima mwaka.
Mimi, I'm young at heart. Eh. Eh.
Na mademu wa 90s ubievaje? Ah, ah, mimi ni watu wa 1.
Eh.
So mi pia na turn 32
Oh my God.
next week on Friday.
Guy, people are old.
But kitu mimi unishangaza, Churchill at 40 tulifanya 2013. Sielewi mbona ako 47.
2013, na 11 years later, ako 47.
Ako 47.
Nakumbuka 2002, you're standing 35.
Eh? Hakuna msee amemwimbia wimbo hapa.
Ni yule.
Where's that guy? Bro, bro, napenda talent yako, but kwa maisha yako usiwahi niimbia.
Huyo wa USIU.
Manze, mwanaume akiniimbia hiyo design mimi. Umeona vile alimwimbia wewe?
Mazi.
Happy birthday to you.
Wewe usinifanyie hivyo.
Jesse.
Kama unaimba hata kama ni joke kaa huko, mwanaume unaniimbia aje?
Mi vile nimelelewa, hata mwanaume akiniambia good night, naoga.
Eh?
Mi mwanaume aniambia lala poa.
Imagine.
Ati happy birthday.
Eh. Ati anakuambia ati hiyo ni aje Butita.
Hey! Kofiti.
Nilikuwa nataka kujua ka uko poa.
Hey. Buda, hizo ni gani tena?
Good night.
Hey. Mwanaume Kenya ni ajitegemee. Jesse, ushaona mademu wakitoka date mahali ati wametoka ka lunch, walikuwa wame hang out, walikuwa Churchill show.
Yeah. Yeah.
They update each other.
Oh, wakiachana.
Si wameachana kwa entrance pale wanaenda home.
Wameachana hapa Churchill Show, wameenda home.
Kila mtu ameenda njia yake.
Yes.
Hi.
Hi.
Shiko ndio unachukua cab.
Oh, okay. Please let me know kama uko sawa ukifika.
Okay, sawa.
Okay.
Hi.
Yeah, babes.
Ndio tunafunga mlango ya cab.
Oh, okay.
Yeah.
Akifunga safe.
Okay, sawa.
Okay. Niambie ukifika.
Nimekutumia hata pin uone vile tunaenda.
Aki babe, thanks.
Okay. Hi.
Oh, hi babe. Is everything okay?
Tumeanza kuenda.
Oh, okay. Sawa, mwende poa.
Okay, tuko sawa.
Okay, uniambie mkifika.
Nitakushow.
Okay, babe.
Hello?
Bye. Kai.
Ndio, ndio tuna end trip.
Hi. Uh-huh.
Aki ndio natoka nje ya gari.
Akini poa, umetoka vizuri.
Hata sahi ndio napanda stairs.
Guy.
Yeah, si I'll call you.
Okay, sawa sawa basi.
Okay, tutaongea.
Okay, kesho babe.
Mambo?
Guy, sasa ni nini?
Ndio, aki ndio nataka kulala.
Okay, babe.
Okay, good night.
Good night, babe.
Okay.
Bye-bye. Toodles.
Yes, status update step by step.
Step by step.
Wanaume tunawachana sahi.
Leo.
3 months later. Buda, ile siku ilifika poa.
By the way, tulifika poa. Lakini kwani hukusikia?
Sijasikia, sijakusikia.
Maze hiyo day tulifika poa lakini but maze tuliroll na ndae hiyo usiku.
Wacha.
But tulifika poa.
Yaani mlikuwa na ajali?
Lakini nilipona. But tulifika tu poa. In fact unaona tulikuwa wasee watatu.
Sijakuona online.
Ilikuwa ni mimi, Voke na Jonte. Voke maze hata alidai kwa hiyo accident.
Ah.
Lakini si tulifika poa.
Ay, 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 ay.
Hata mimi maze nilienda surgery. Si ndio sababu hii mguu inaletanga shida, hata sijakuwa nikitoka home niliekwa chuma, lakini tulifika poa.
Haina maneno, next time, next time.
Sasa buda.
Iko sawa.
But tutafika tu poa hata leo.
Ah, pamoja. Ah, wazi. Yaani Jesse, si upendana kweli?
Hakuna wanaume ni wagumu roho.
Like, okay, kama wewe ni mwanaume na ushai uko na accountability partner. Unajua mademu wako na accountability partner.
Imagine.
Ati kitu kikufanyikia unampigia.
Mpaka akiachwa na chali anaenda kulilia dem yake, na huyo dem pia anamconsole like, sasa babe, akinajua Kevo vile tulimit naye Churchill Show jana,
Ule Kevo mmoja,
Ule vile alinikatia nikaingia box jana.
huyo mmoja, men are trash.
Imagine leo hajani call. Mena trash a whole day.
Men are trash.
Akia nani mimi nakwambia sijui tufanyaje.
Kugongewa ni constant.
Kai. But ni sawa, sikia.
Yes.
Kuna 5K fulani nilikuwa nimetoanisha ule chali nilikuwa naye last week. Akituende tukakunywe ma shots.
Wewe hata kuwa na shida ndio utajua wanaume manze, kila mtu ako kivyake.
Kwanza dem, mwanaume ako na dem. Alafu huyo dem ako kwa shida.
In fact, si ati ako na dem yoyote random amepiga, wamemeet leo.
Hey, Wamemeet tu hapa.
Dem ako na noma saa 7 ya usiku.
Leo leo.
Amepigia chali. Hai, mambo.
Poa sana. Ni aje?
Ni Daisy ule wa Churchill Show.
Oh, uko aje? Uko poa? Ni nini mbaya?
Nimeibiwa wallet hapa tao.
Oh, ngoja, uko wapi?
Hapa Nation.
Uko wapi?
Nation.
Nation wapi?
Nation Center.
Nation Center. Hebu angalia, kuna mtu yote karibu na wewe?
Chokora wawili na watchman.
Okay, enda hapo kwa watchman.
Nimefika.
Mpatie simu, mpatie simu.
Unaongeleshwa na babe.
Oya buda.
Sawochi yako hapo.
Watch ameshika simu.
Halo.
Ni aje buda?
Niko salama, niko na yeye.
Huyo ni wife. Huyo ni mama. Huyo ni mama watoto.
Sasa tufanye ache, unajua si pia tuko kazi hapa.
We fanya hivi, nichungie, nitakuwapo 10 minutes.
Sasa na tuko watatu.
Ni nini? Kwani unadai aje?
Hebu ongea na yeye.
Babe.
Babe, wewe unaonaje?
Nakuja sahi, usitoke hapo.
Okay.
Nakutumia so 5 upatie hawa se.
Yeah.
In fact nakutumia thao 2. Uwapatie ndio waningoje.
Okay, sawa.
Saa na come 10 minutes I'll be there.
10 minutes.
Yeah, 10 minutes. Natoka home Ronga saa hii tu.
Sasa
Gari itaendeshwa Lang'ata Road.
mwanaume beste yako, mlizaliwa mtaa moja, primary mlienda moja, high school moja, campus, kazi.
Ehe. Ehe. Yeah. Ehe. Yeah.
Yani huu ni msee mnashinda, yani huu ni best yako damu.
Yeah.
Saa 8 ya usiku.
Huyu anataka nini usiku? Oya, ni nini?
Jesse, ni aje manze.
Eh, sema.
Uko fiti lakini?
Niko sema ni nini?
Ah, uko sawa?
Sema ni nini wewe?
Ah, ka emergency kidogo hapa tao.
Ni tao, uko tao? Uko tao saa hii? Unafanya nini tao saa hii?
Nimeibiwa wallet.
Wallet.
Eh.
So unataka nifanye?
Nilikuwa nakushtua juu saa hii nimekwama, niko hapa Nation.
So unatakaje? Tena uko nation. Tao nation.
Na mawochi na chokosh manze.
Unatakaje?
Unaweza ni set alafu tucheki vile tapanga, unitumie hata punch.
Punch nini? Punch nini? Si useme. Kuwa mwanaume, sema unatakaje?
So nitumie so 5 tutacheza asubuhi.
So tano.
Eh.
Wazee buda, ungenishtua mapema. Ungeniambia mapema. Wewe unajua very well kuna mjengo fulani na nisukuma hapa hivi. Nimetoka kulipa masimiti ndio tunapandisha ukuta, hata rufu haijaingia lakini nimetoka kuilipia juzi na wewe unanitisha do.
Hata so 2 hivi.
Ah, wewe waacha mazi. Ah, kuna mafundi wanatusumbua kwa mjengo.
Halo? Wanaume tupendane.
Hakuna mapenzi. Unakufa ukitegemea mwanaume mwenzako.
In fact, ukifanya mistake waambie mwanaume amedunga poa ama ana colon fiti, ah, utasengenywa.
Yeah.
Ati ay, Jesse unakaa fiti leo? Eh, yo imeweza hiyo luku. Imeweza, imeweza.
Uko sawa? Kama umevaa poa sana pia nakwambia, yeah, leo najua kuna mtu anaumia mahali. Yeah. Buda. Hizi najua kuna mtu amelala Kenyatta leo.
Kama kuna watu tunafaa kupunish, tuko na kesi nao, ni akina Gabu.
Ehe.
Sasa ndio leo ndio nimeona tumefanya show UK na BN.
Ehe. Oh, Bien amejaza United Kingdom.
Eh?
Hapo ndio mnapiga makofi in absentia.
Lakini Gabu mliplay role bigi sana sana na bado mnaiplay to take Kenyan music where it is today. Mali tu pamoja mlikosea mziki zetu kutranslate. Ile wimbo Chipukizi alikuwa anaimba hapa. I want us to translate that, sawa? Una jump, una ruka, una shida zina, you jump, you fall down. You have problems, they finish. Una, hauna. You have, you don't have. Alafu Frasha anaingia na verse.
Ehe.
Unaruka mkojo, una kanyaga. You jump urine, shit happens. Unajipaka mafuta, you apply oil, dry spell. They are friends. Hata bado ni yenyu tena. Weka weka, weka weka, weka weka.
Weka weka.
Weka weka, weka weka. Put put, put put, put put, put put.
No, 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 no. I cannot let you do this to me. I cannot let you do this to me.
Put.
We have beautiful songs we sing for Kenyans. Nipate baby kwenye bar.
Uliza
You know you're rolling with a gentleman. Nipate baby kwenye bar. I'm a gentleman. Muketi mi na kunyoga tu vitamins. Mugenge sipendagi hata ma vitamin. Ndokwe.
fresh.
Wapi nduru ya Gabu wewe? Atupigie moja, asitupigie.
Apige.
Apige moja, asitupigie. Yeah, everybody, everybody, everybody.
Simameni basi, simameni basi, twende, twende, twende.
Yeah.
Are you ready for this?
Patana na udem akanishoa kuna ma MC wakali. So nikampeleka Decimal, akapatana na Punet, alafu msiokaka nipea hii track, twende kazi. Rasha mi mkali, nilianzaga mziki tuna na kitari, akashikanisha basi tuna dakitari, si unajua Frasha na kuwaga dakitari mtaani, mi ni ordinary, si wagetikari, boss mi mnane, ndo maana tudem tunashindaga kelele, wanataka mpango wa kando ati ni.